Kungwi.
Ninaposema kwamba wanawake na maendeleo tufanye kazi, tusonge mbele, nina maana kubwa sana, kwa sababu mwanamke ni mama, mwanamke ni mlezi wa familia, na unapomsomesha mtoto wa kike mmoja tu umeisomesha familia nzima. Kwa hiyo awali ya yote niweze kuwashukuru wale ambao wananifanya mimi niweze kudamshi kila kukicha, na si wengine ni Two Collection Dubai, wanapatikana Kinondoni studio pale. Unaweza kuwatafuta kupitia mitandao ya kijamii, hivyo ndivyo ambapo wanapatikana Two Collection _Dubai kupitia ukurasa wao wa Instagram. Niko tayari kuweza kukupa zile ladha za vanila na utamu wake wa strawberry mle ndani. Kungwi ndo mimi Fatma Binti Abdullah, ukiniita ndimu mkata shombo unakuwa hujakosea. Nataka nizungumze na kina baba ambao wapo katika ndoa. Unaweza ukajiuliza kwa nini Kungwi anapenda kuwazungumzia wanandoa? Hata jina la Kungwi lenyewe ukilisema tu Kungwi, moja kwa moja tunaenda kwenye masuala mazima ya ndoa na maisha kwa ujumla. Siku zote utakapoona mafanikio ya mwanaume, tambua kwamba kuna mwanamke jasiri anayejua majukumu yake vyema. Nina maana kwamba wanawake sisi, licha kwamba mnatudharau kutokana tu ndo tumeumbwa hivyo, wanawake mnatuchukulia ni watu wepesi wepesi, lakini tunao uwezo mkubwa sana kuweza kufanya mambo mengi na makubwa katika jamii. Wanaume wenye tabia kuwakataza wake zao kufanya kazi ndo ambao nawaweka utangani kwa siku ya leo, na nitawafundia mtama nikizikosa kunde.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Baba mwenye ndevu zako na sharubu zako, kutokana tu na wivu wako ulozidi mpaka, ulovuka mipaka, unaamua tu marufuku mke wangu kufanya kazi. Kwa nini? Wakati wa mapenzi na mahaba hukuonesha yale makucha yako. Umesubiri, umeshamiliki mtoto wa mwanaume mwenzio ndani, unamwambia ni marufuku kufanya kazi. Unasahau kwamba mwanamke huyu aliweza kusomeshwa na wazazi wake. Hujui wazazi wake walijinyima kiasi gani kuhakikisha mtoto wao wa kike anapata elimu. Unalisahau hilo. Basi tuelezee zile sababu ambazo zinakufanya wewe uweze kumkataza mkeo kufanya kazi ni zipi? Pia hauna. O, manake ukienda kazini watakutaka, manake ukienda kazini utachelewa kurudi, manake ukifanya kazi utakuwa na jeuri, utakuwa na dharau. Nini? Nini unafanya? Tunatengeneza kitu kilichokuwa bora, tunatengeneza familia iliyo imara. Unajisikiaje utakapomwona mtoto wa kike anapiga hatua za maendeleo? Tuna viongozi wengi sasa hivi ni wanawake na wanaongoza vizuri taifa na dunia kwa ujumla. Hivi unajisikiaje unapomwona mkeo anapiga hatua za maendeleo? Husikii furaha unaposema yes, mke wangu kweli umeweza? Kuna leo, kuna na kesho. Maisha tujiambiwa kwamba tunaweza tukaishi milele. Unamwachisha kazi mwanamke akaye akutegemee wewe mpaka chumvi, mpaka bizari kweli? Mwanaume na kuingia akilini kweli? Leo upo hai utamtimizia shida zake zote. Kesho umeondoka unamwacha na watoto, unamtengenezea mazingira gani ya kuweza kuishi na wanawe? Niwapongeze sana wale wanaume ambao wanajitoa kuwasapoti wake zao kwa hali yoyote ile. Haijalishi ni biashara ndogo ndogo, kuajiriwa ama kujiajiri mwenyewe kwenye sekta binafsi, vyovyote inakavyokuwa. Nawapongeza sana yule mwanaume anayemwamsha mkewe asubuhi akamwambia, mke wangu nyanyuka, nenda kapambane kutafuta cha kwako. Cha kwako ni cha kwako. Kwa nini mkataze mkeo kufanya kazi? Hizo ni zama za zamani, zilishapitwa na wakati kweli kweli. Na wewe mwanamke, ni kwa nini unakubali kushikwa shikio na mwanaume akakwambia acha kufanya kazi, nitakulipa mshahara mwezi mzima, na wewe unajibweteka bwete, mume kanambia sifanye kazi? Una kichaa? Taratibu we.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Mwanamke kamili anayejitambua, anayejithamini, yule ambaye anatafuta cha kwake kwa jasho lake. Leo mahaba yako moto moto na mumeo, kila kitu atakupa, lakini jiulize, achilia mbali kufariki, imetokezea mmeachana tu ama mmetengana tu, unarudi tena nyumbani moja, tunasema alifu kwa ujiti, kuanza maisha tena moja.
Hauna chochote. Ulishajijengea ile misingi ya kukaa tu kumsubiri, namsubiri bwana haji, namsubiri bwana hajafika. Unajijengea mazingira gani? Lakini hiyo familia ambayo uko nayo wanajifunza nini pia kutoka kwako? Mmebarikiwa kizazi, watoto wawili watatu, wanajifunza nini kutoka kwako? Mbona baba yetu ndo mtafutaji, mama amekaa tu ametulia. Hauwezi kuwajengea mazingira mazuri pia watoto. Na ili muweze kufikia malengo ni lazima mshirikiane. Tunasema kwamba haba na haba hujaza kibaba. Huyu kaleta moja, yule kaleta moja, mnachanganya zinakuwa mbili, maisha yanakwenda. Ni wakati wa kuweza wanawake kuamka. Tuachane na zile fikra potofu kwamba wanawake tumeletwa duniani kwa ajili ya raha. Hatukatai, wanawake ni maua bwana. Tunahitaji kupendwa, kutumikiwa, kuhudumiwa, tuweze kushine na kupendeza, lakini hakuna mali nzuri na tamu kama ile ambayo unaitolea jasho. Inaweza ikafika hatua unamkuta mwanamke anajuta, kwa nini nilikubali kuacha kazi yangu? Wapi? Muda tayari umeshapotea. Kwanza nikupe siri mwanamke ambaye unanitazama muda huu hapa. Unapokuwa na kazi yako, asikwambie mtu, heshima inakuwepo tu. Utanibabaisha nini? Unanipa 15,000 yako, nina uwezo wa kuitafuta 30. Huwezi ukanidharau. Sawa? Kuna ndugu wa mume wanaweza kukuheshimu pia, au wifi yetu anajishughulisha. Lakini leo umekaa mafuta ya nazi mwanaume aniletee. Chumvi ndani imekwisha mwanaume aniletee. Mzazi wako inaweza ikatokea anaumwa, siwezi kwenda nyumbani, siwezi kumchangia chochote mpaka mume wangu aseme, mpaka mume wangu anipe. Hata wewe mwanaume mwenyewe anakuwa anakudharau.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Wanaume mnokataza wake zenu wasifanye biashara au kazi, mnayumba kisayansi na teknolojia. Mwanamke lazima afanye kazi. Siku zote natakiwa binadamu kusaidiana. Leo sina 2000, mke wangu nipe 2000. Naye anakupa 2000 unaenda kufanya yako. Nipe 5000, anakupa 2000 unaenda kufanya. Unaomba hivi. Kuna saluni, kuna leo nina shughuli nataka dela, nataka nini? Utamsaidia kila siku, mwache afanye kazi, usiweke wivu. Mke wangu mimi yupo Kibaha Kongowe anafanya kazi na mimi nakawaelezi. Namwamini. Sasa kwa nini wewe mkeo usimwamini? Muamini mkeo, mtafutie kibarua afanye, msaidiane kimaisha. Na usimkataze mkeo afanye kazi. Kwa nini umkataze afanye kazi? Mbona Mama Salma Suluhu anafanya kazi? Hujui mume anamkataza? Basi waachie wanawake wafanye kazi, nao wana umuhimu wao. Ni kweli wanaume, wewe mkeo akitaka ende saluni 10,000 15 umpi. Afu unajifanya wivu, unampenda. Unampenda nini? Mbona umhudumii? Umpi hela ende saluni akafanya mipango yake.
Naitwa Adija Yusufu, nipo hapa Temeke, nimejiajiri mwenyewe na saluni yangu. Kwa kawaida kuna wanaume wengi ambao hawahitaji wanawake zao wafanye kazi. Mara nyingi inatokea hivyo kwa sababu ni wivu wa kimapenzi. Lakini sasa kama mtu anakuwa anamfanyia mke wake kwamba asifanye kazi, awe anamtimizia. Lakini utakuta mwingine hamtimizii chochote. Hampi pesa, hampi matumizi, yani hampi chochote, ili mradi tu awe naye tu ndani amekaa, akirudi amkute, akienda kuzurura kwa akirudi amkute. Kwa kawaida wanaume wa namna hiyo wanapofanya sio vizuri, kwa sababu na hali yenyewe sasa hivi ya Magufuli hii inabidi watu wajikwamue wenyewe wanawake ili nani kusaidiana kimaisha na waume zao. Lakini sasa utakuta mwanaume mwingine, kama mimi kuna mdogo wangu ameolewa na mume wake, mume wake mwenyewe sasa hivi kazi ya maana hana, lakini yuko na mume wake humo ndani, akienda kufanya kazi akirudi ugomvi, akienda kufanya hivi, mwisho wa siku yule mdogo wangu anaamua sasa hivi anataka kudai talaka ili arudi tu nyumbani. Lakini ndio hivyo wanaume wanapofanya sio vizuri kuhusu wanawake zao, waruhusu tu wanawake zao wafanye kazi ili kusaidiana kimaisha. Unaweza kumkataza mke wako asifanye kazi, mwisho wa siku wewe umeumwa, wewe ndio pengine ulikuwa unasaidia kwenda kutafuta pesa, unarudi hapo. Sasa mwisho wa siku wewe unaumwa, nani atakayesaidia kuna nini kujikimu kimaisha ndani ya nyumba? Kwa wanaume na washauri, jamani, tuacheni wanawake tufanye kazi. Watoto wanataka kusoma, watoto wanataka kula, kuna kuumwa, kuna mavazi, kuna kila kitu. Mwisho wa siku msipofanya hivyo wanaume mnakuwa mnawapa changamoto mbaya wanawake. Sasa kuna wanawake wengine pia, kwa upande mwingine na wanawake sisi ndio maana wanaume wanaamua kutukataza kwenda kufanya kazi. Wanawake wanaume zenu wanawapa fursa, nenda mkafanye kazi. Mwisho wa siku mtu unaenda kufanya kazi, huendi kufanya kazi, unaenda kufanya mambo yako unayojua mwenyewe. Ili mradi tu unapotoka nyumbani watu wanajua mke wangu kaenda kufanya kazi. Mwisho wa siku sasa mwanaume anakuja kupata taarifa kwamba mke wako haendi kufanya kazi, kuna vitu anavyovifanya. Ndio maana wanaume wanaamua nao muda mwingine kuwakataza wake zao kwenda kufanya kazi, lakini sio wote wanawake ambao tuna tabia kama hizo za kwenda kutokufanya kazi afu kwenda kufanya mambo mengine.
Kuhusu swala la kuwakataza wanawake kufanya kazi, mimi naona kwangu sio swala zuri. Na mimi hapa nilipo manake na mke na watoto, na mke wangu nimemlazimisha kufanya biashara. Pia.
Pia yani kumlazimisha kwa sababu mimi nataka biashara yafanye, lakini hata yeye mwenyewe pia anataka kufanya biashara. Kwa hiyo na anafanya biashara. Na swala la kumkataza kufanya kazi, maanake mimi binafsi yangu kama ingekuwa mke wangu amepata kazi, angesha kuwa anafanya kazi. Kwa hiyo sioni maana ya kumkataza mwanamke kufanya kazi, kwa sababu ni moja ya kusaidiana, kwamba mimi napokosa kazi na yeye anafanya kazi, tunaendelea na maisha kama kawaida. Kwa hiyo hata wale ambao wanawakataza wanawake zao kufanya kazi, mimi naona bora waruhusu tu waendelee kufanya kazi, kwa sababu wote mkikutana mnafanya kazi, mnaendelea kukuza kipato chenu au uchumi wenu. Kwa hiyo haina haja ya kuwakataza, wawaruhusu, wasifikirie labda wanapoenda kufanya kazi kwamba labda wanaenda kwenye mambo yao mengine, labda wana ya kusalitiana, lakini hamna. Isipokuwa watu wote wanajenga kitu kimoja tu. Kwa hiyo mimi niliona kwamba wao wanawake ambao wameruhusiwa kufanya kazi au hata wale ambao wameamua wenyewe tu kufanya kazi, wanapokuwa na kipato kikubwa au wanapokuwa wanapata mishahara mikubwa, wasiwadharau wanaume zao. Pamoja na wanaume pia vile vile wanapokuwa na pesa wasiwadharau wanawake zao waliotoka nao mbali.
Leo hii niko hapa kwa ajili ya kuwazungumzia wale wanaume ambao wanawakataza wanawake zao wasifanye kazi. Jamani wanaume, nakwambieni, mnavyofanya kwanza sivyo. Maanake huo tena sio wivu, huo umekuwa kijivujivu. Kwa sababu kazi ni moja hapo, yani ni malengo ya kujitafutia mtu maisha yake. Kama sisi mfano, kama mimi mfano ni msanii mcharuko, labda niwe na mwanamume kama huyu ananiambia mimi sijui nisifanye kazi, hasa mimi nikae naye ndani nimtizame tu, kwa nini, kwa kipi? Sasa mimi leo napenda nataka niwachambe niwachambue. Wao kwanza wanajiona wako sahihi, sio hawako sahihi. Na huo sio wivu, huko ni kujiendekeza. Kwa sababu mtu unamkataza asifanye kazi, wewe saa nyingine unakaa ndani shilingi 100 huna. Yeye mwenyewe saa nyingine atoke huko afanye kazi aje akuletee, wewe utakula nini? Wanaume wa siku hizi wanapenda kuhongwa. Wamekaa hataki kufanya kazi, kujishughulisha. Mimi nasema wanaume wa siku hizi wanapenda sana kuhongwa, hawapendi kujishughulisha. Ukikaa mtu fulani pale akija, labda ushamtongoza msichana, sijui unataka uzidishe ujuzi wako, tena kipesa chake akupe, ulale ndani naye mwambia usiende kufanya kazi leo, lala tutizamane. Mimi kitu hicho sikitaki. Kama mimi ni mcharuko na kama nina mtu wangu Said Kesi mnyama, watu wanamjua, tasnia nzima anamjua, sisemei uongo. Naye mwanzo alikuwa na tabia hizo tu, kwa siku ya mwanzo siwezi kumsemea vibaya. Kama labda unataka kwenda sehemu hivi kuimba na nini, mimi sitaki hivyo. Wivu ule ulikuwa unamsumbua, lakini namshukuru Mungu baadaye nilivyokaa nilivyomwambia kajirekebisha. Watu wanapa lipe nizungumze naye, anapa anazungumza naye kwa usalama wangu, yule ni mume wangu. Lakini kuna wanaume wengine jamani, mnavyofanya sio vizuri. Wanaume acheni wanawake zao wafanye kazi, sio mnawakataza kataza, kwa sababu kazi ni msingi wa maisha. Maanake sasa hivi sasa hivi asilimia nyingi wanawake wanaume wamelala tu, wanawake ndio wanajishughulisha. Sisi wenyewe tu tunaona mtu utamkuta msichana anapika vitumbua, mwanamume huyo anakuja hicho hicho kipesa cha kitumbua anakichukua. Na sisi sasa hivi sana tunajishughulisha na mambo ya vikoba. Leo utamkuta mwanamke wako tena anaenda vikoba, hamna kwenda. Hamna kwenda, shakwambia achana na mambo hayo, kaa ndani hapo. Hasa ukae ndani ufanye kitu gani? Na mimi nataka nijishughulishe na mambo ya kazi. Wanaume sio vizuri, tabia hizo msizifanye. Mimi hakuna mwanamume kama huyo atanikataza. Hakuna hata kitu moja mtu aje ananiambia mcharuko sijui kama hivi. Labda mtu kama huyo ananiambia mimi niache kazi anifanyie vitu vya maana. Anitolee duka, anijengee nyumba, nitafutie gari, hapo nitaacha muziki. Au kama kuna wanaume wengine wanakataza wanawake zao asifanye kazi, lakini utakuta mtu anamkataza hivyo, hamnunulii nguo, yani amweke ndani tu basi, ushamkataza ndio asifanye kazi. Basi kamletee, mngarishe, mpendezeshe mwanamke wako, mnunulie nguo, mnunulie naye aonekane mtu, lakini vile vile humshughulikii kwa chochote. Kwa hiyo mimi naambia wanaume kama wanakuwa pumbavu.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Kumkataza mkeo asifanye kazi kwa kisingizio kwamba labda atazidi kufanya uhuni, unajidanganya. Tabia ya mtu ni sawa na ngozi ya mwili, haibadilishiki kamwe. Anaweza akakaa ndani mwanamke kutwa nzima na asitoke hata kwenda gengeni, lakini yake akayafanya. Upo? Kwa hiyo kumkataza labda kwa kisingizio kusema kwamba akitoka anaweza akaenda akayafanya ya kuyafanya, unajidanganya na unamkosea haki zake za msingi. Lakini na wewe mwanamke, acha kujibweteka, simama sawa bin sawia kuweza kuzitetea haki zako. Moja kati ya haki zako sio kula tu na kuvaa ukapendeza, kufanya kazi ni haki yako. Wajibu wangu ni kukuambia, na alhamdulillah nimeweza kulifikisha kile ambacho nimekiandaa kwa siku ya leo. Ukisikiliza na ukakifanyia kazi ni kwa manufaa yako wewe. Ukikiacha kikaenda na upepo, yangu ameniishia.
Asante sana Two Collection Dubai kwa kuweza kunidamshia kwa siku ya leo. Wanapatikana Kinondoni. Nikushukuru sana zaidi ya sana wewe ambaye unanitazama kila siku na kufuatilia kipindi hiki na kupenda Laisan Kiasi, kasoro kitu kimoja tu, roho nayo imeumbwa na nafasi. Nakupenda sana.
Kungwi.
Tumewasha.